Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Fadhili Majiha, baada ya kuweka wazi kwamba kwa sasa haoni bondia kupigana naye ndani ya ardhi ya Tanzania, mawazo yake ni kucheza na mabondia wa nje ya ardhi ya Tanzania. Hatimaye Fadhili Majiha amempata mpinzani kutoka South Africa, pambano ambalo huenda likapigwa kabla ya mwezi Julai kuisha mwaka huu 2024. Fadhili Majiha amepewa bondia kutoka South Africa ambaye anafahamika kwa jina la Thato Bonokoane, pambano ambalo inasemekana watakuwa wanawania ubingwa kama sio WBC basi ni UBO. Mambo yatakuwa mazuri kwelikweli. Sasa huyu mpinzani ambaye amepewa kwa sasa Fadhili Majiha, huyu South Africa Bonokoane, ashawahi kuchapwa pale South Africa na Saidi Chino, pambano ambalo lilipigwa Desemba mwaka 2021, na sasa anapewa tena Mtanzania Fadhili Majiha ambaye kwa sasa ana rekodi kubwa kidunia ambayo kila mmoja anaiogopa kweli kweli. Pambano la bondia huyu wa South Africa dhidi ya Saidi Chino lilipigwa mwezi wa 12, ilikuwa tarehe 11 mwaka 2024, pambano ambalo alipoteza huyu South Africa kwa point. Yes. Tuitazame rekodi yake, alafu pia tutakuja kuiangalia na rekodi ya Fadhili Majiha ili tuweze kuona pambano hili litakuwaje kati ya wakali hawa wawili watakutana. Huyu Bonokoane ni mmoja kati ya bondia ambao wako kwenye division ya Super Bantam. Ni bondia ambaye ana hadhi ya nyota 2.5 kidunia, anashika nafasi ya 108 kati ya bondia 1276. Pale South Africa yuko nafasi ya 3 kati ya bondia 34. Yes, Mwamba ana jumla ya mapambano 23 akiwa ameshinda 14, kupoteza 6, huku akiwa na sare zake 3 kibindoni. Raundi mpaka hivi sasa amezikusanya 153. Ni mtu kutoka pale Soweto, South Africa. Yes. Mara ya mwisho kuonekana ulingoni huyu mpinzani wa Majiha ni mwaka 2023, ilikuwa Desemba 2 dhidi ya bondia Philipus Ngitumbwa, pambano ambalo lilipigwa pale nchini Namibia. Kwenye pambano hili huyu mpinzani wa Majiha alipoteza kwa kupigwa technical knockout na walikuwa wanawania ubingwa wa WBO Africa kwenye Super Bantam. Yes, alikutana na bondia mzuri kwelikweli kwa sababu ni bondia ambaye ana hadhi ya nyota 4 kwenye Super Bantam, kwa hiyo lilikuwa game tough kwake. Lakini pia huyu mpinzani wa Majiha ni bingwa wa WBF kwenye Super Bantam na ni ubingwa ambao ameugalagaza kwelikweli, ameutwaa, ameutetea, ameutwaa, ameutetea, ameutwaa, ameutetea mpaka ukamzoea. Lakini pia ni moja kati ya bondia ambao tayari walishaingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania ubingwa wa WBO kwenye division ya Super Bantam. Pambano la kwanza kwenye kuwania ubingwa wa WBO alicheza mwaka 2021 pale nchini Urusi. Kwenye pambano hili ilipoteza kwa kupigwa technical knockout dhidi ya bondia Aslov Vokhidov. Yes. Lakini pia mwaka 2023 Desemba akarudi kuwania tena ubingwa wa WBO Africa kwenye Super Bantam na alipoteza kwa kupigwa technical knockout. Kwa hiyo sasa yeye ni bingwa wa WBF kwenye Super Bantam, alichukua ubingwa wa WBF Africa kwenye Super Bantam, lakini pia na ubingwa wa WBF Intercontinental kwenye Super Bantam. Yes, hizi ndio rekodi zake kwa uchache huyu mpinzani wa Fadhili Majiha, Thato Bonokoane. Yes, Fadhili Majiha kwa sasa ni moja kati ya bondia ambao wenye hadhi ya nyota 4. Yuko division ya Bantam, anaenda kukutana na bondia ambaye yuko kwenye division ya Super Bantam. Fadhili Majiha kwa sasa kidunia anashika nafasi ya 21 kati ya bondia 1061. Katika ardhi ya Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 58. Mwamba ana jumla ya mapambano 50, ameshinda 32, amepoteza 14 na kutoa sare mapambano 4. Mara ya mwisho kuonekana ulingoni ni mwaka jana 2023 mwezi wa 10 dhidi ya bondia Bongani Maharangu, pambano ambalo lilipigwa PTA 77 Dar es Salaam. Majiha ni bingwa wa WBC Africa, lakini pia ni bingwa wa UBO, PST na TPBC. Lakini pia ni moja kati ya bondia ambao tayari washaonja joto ya jiwe kuwania mataji makubwa. Ashapata nafasi Afrika Kusini kuwania ubingwa wa WBO Africa, pambano ambalo lilichezwa mwaka 2009 alipoteza kwa kupigwa knockout. Akarudi tena mwaka 2014 kuwania ubingwa wa WBO Asia Pacific kwenye Bantam, naye alipoteza kwa point. Akaja Namibia dhidi ya Emmanuel Naijara mwaka 2016 kuwania ubingwa wa WBO Intercontinental kwenye Bantam, naye alipoteza kwa point.
Baada ya hapo tukamshuhudia WBC Africa akichukua mbele ya Bongani Maharangu, lakini pia UBO akiutoa kwa Lens Rusia, pambano ambalo lilipigwa Mwanza, mikanda ambayo imempa hadhi ya kufika mpaka nyota 4.5. Lakini kwa sasa kutokana na rate ya mapambano yanayoendelea kwa mujibu wa BoxRec, sasa ile nusu nyota imetoka, amebaki na nyota 4, na mpinzani wake ndio huyo bwana Bonokoane ambaye nimekusogezea kwa rekodi zake chache, ambaye ana hadhi ya nyota 2.5. Je, kwa rekodi hizi chache ambazo nimekusogezea, unadhani Fadhili Majiha amepata mpinzani sahihi au ni mpinzani wa kawaida? Na endapo akutana wakali hawa wawili, nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi mapema sana? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.